Jua lilikuwa linawaka kwa nguvu ile ya mchana wa joto kali. Sokoni watu walikuwa wanashughulika na harakati zao, wauzaji wakipaza sauti zao kusifia bidhaa, wanunuzi wakibishana bei, na watoto wadogo wakikimbia huku na kule wakicheza bila kujali kelele zinazowazunguka. Harufu ya mboga mbichi, matunda, samaki na viungo vya chakula ilijichanganya hewani, ikitoa taswira ya maisha ya kila siku ya watu wa kawaida. Katika msongamano huo, alifika mwanamke kijana aliyejulikana kama Rukia. Alikuwa amevaa mavazi ya kifahari, gauni jeupe lililomkaa vizuri na miwani ya giza iliyofunika macho yake. Miguu yake ilibebwa na viatu virefu vya bei ghali vilivyopiga kelele ndogo kila alipokanyaga ardhi yenye vumbi la soko. Alipokuwa akitembea, watu waligeuka kumtazama, baadhi kwa mshangao na wengine kwa wivu, kwani sura yake na mtindo wake wa maisha uliashiria wazi kuwa hakuwa wa tabaka la kawaida. Hata hivyo, nyuma ya sura yake ya kuvutia, tabia yake haikupendeza. Rukia alionekana mwenye hasira, kama mtu aliyebeba mzigo wa majivuno na dharau moyoni. Alikuwa akiangalia bidhaa kwa sura ya kujiona bora, akiwadharau wauzaji waliopiga kelele wakijaribu kumshawishi. Kwa kila sauti aliyosikia akimuita, alibaki akipiga kelele ndogo za kejeli, akisema, "Hizi bidhaa zenu ni za hovyo, mimi situmii vitu vya bei rahisi." Hapo sokoni, pembeni mwa barabara nyembamba ya vumbi, kulikuwa na mwanamke mzee aliyeketi sakafuni juu ya mkeka wa zamani. Alikuwa amevaa kanga iliyochakaa, nywele zake zikiwa zimechanganyika na vumbi, lakini macho yake yalionyesha upole na utu wa kweli. Mbele yake kulikuwa na vikapu vidogo vya mboga, nyanya chache, sukuma wiki zilizokauka na vitunguu vidogo vidogo. Huyo mama mzee alikuwa akijitahidi kuuza angalau bidhaa chache ili kupata kitu cha kumlisha tumboni jioni hiyo. Alipomwona Rukia akipita, mama yule alinyanyua sauti yake ya upole akisema kwa heshima, "Binti yangu, njoo ununue mboga hizi, si nyingi, lakini zitakusaidia nyumbani. Tafadhali, hata kama ni kidogo tu." Lakini maneno hayo hayakuingia moyoni mwa Rukia. Badala yake, alisimama kidogo, akamtazama mama yule kutoka juu hadi chini kwa macho ya dharau, kana kwamba kuona mavazi yake ya kuchakaa kulitosha kumshusha thamani ya utu wake. Macho ya watu wachache waliokuwa karibu yakaanza kufuatilia mazungumzo hayo, wasijue kinachoendelea kitakuwa mwanzo wa tukio kubwa lililokuwa linakuja. Rukia alisimama akimtazama yule mama mzee, kisha akacheka kwa sauti ya dharau iliyojaa kejeli. "Mboga zako zimekauka, nani atataka kununua kitu kama hiki? Wewe unadhani watu kama mimi nakula hivi? Samahani mama, tafuta wateja wa tabaka lako." Maneno hayo makali yalimgusa mama mzee kama kisu moyoni. Hata hivyo, akiwa na moyo wa upole, hakujibu kwa hasira. Badala yake, aliongeza kwa sauti ya heshima, "Binti yangu, najua sina mboga nzuri sana, lakini hii ndiyo riziki yangu. Nimekaa hapa tangu asubuhi bila kuuza chochote. Naomba unisaidie hata kwa kidogo tu. Si kwa ajili yangu pekee, bali nina wajukuu wanaonisubiri nyumbani. Hata sarafu ndogo itanisaidia sana." Maneno hayo yalimfanya watu wachache waliokuwa karibu kusimama na kusikiliza. Baadhi walionekana kusikitika, wakihisi huruma kwa mama huyo aliyekuwa akionekana dhaifu na mwenye njaa. Lakini kwa Rukia, kila neno lilikuwa kama mchokozi unaochochea moto wa majivuno yake. "Acha kunisumbua mama," Rukia alipaza sauti, akitikisa mkono wake kwa dharau. "Mimi si mtu wa kula mboga zilizooza. Usiwe unawalazimisha watu kukununulia vitu ambavyo havina thamani. Kama maisha yamekushinda, kaa nyumbani, usisumbue watu." Wauzaji wengine wa jirani na wanunuzi waliokuwa sokoni walibaki kimya kwa mshangao. Kelele za soko zilipungua ghafla, kila mtu akianza kugeuka kutazama upande wa Rukia na mama mzee. Wengine walinong'ona wakisema, "Huyu mwanamke ni nani anayedharau hivi? Mbona anamwonea mama mzee maskini namna hii?" Mama mzee hakujibu, alinyanyua mikono yake juu akasema kwa sauti ya upole lakini yenye uchungu, "Mungu wangu, kwa nini wanadamu hawana tena huruma? Mimi sijawahi kumdhuru mtu. Kwa nini waninunie kwa sababu ya umaskini wangu?" Lakini Rukia hakuwa tayari kuonesha huruma. Alisogea karibu zaidi, akampiga kibao kikali mama yule mzee. Vikapu vya mboga vikaparaganyika sakafuni, nyanya na vitunguu vikatawanyika kila upande. Mama mzee akaanguka chini huku akishika shavu lake, machozi yakianza kumtoka. Umati uliozidi kukusanyika ulianza kupaza sauti za lawama. "Wewe mwanamke, kwa nini unampiga mama mzee asiye na hatia? Hii ni ukatili, hii siyo tabia ya binadamu mwenye utu." Lakini Rukia, badala ya kuona kosa lake, alijigamba kwa majivuno. Alisema kwa sauti kubwa, "Huyu mama anapaswa kujua nafasi yake. Dunia hii si ya maskini. Kama hawezi kuishi, basi asiwabebeshe mzigo wake wengine." Maneno hayo yakaongeza ghadhabu na mshangao kwa kila mtu aliyekuwa akishuhudia tukio hilo. Na pale ndipo heka heka kubwa sokoni zilipoanza. Mama mzee alipokuwa amelala sakafuni, mikono yake ikishika shavu lililoumizwa na kofi la Rukia, Umati uliozidi kuongezeka ulimzunguka. Watu walioshuhudia tukio hilo walibaki kimya kwa sekunde chache, kisha ghafla sauti za lawama zikaanza kusikika kila kona. Huyu mwanamke ni mchoyo wa moyo, mmoja alipaza sauti. Anamwonea mama mzee asiye na msaada wowote, mwingine aliongeza. Hata kama una hela, si sababu ya kumdhalilisha mtu hadharani hivi. Lakini Rukia alisimama wima, akijifuta mikono yake kana kwamba alikuwa amefanya jambo la kishujaa. Uso wake uliakisi dharau na kujiona bora. Aliwatazama watu waliokuwa wakimshutumu, kisha akasema kwa sauti kubwa, msinihukumu. Huyu mama anajisumbua tu. Mimi sikupaswa hata kusogea karibu na bidhaa zake. Watu wa aina yake wanafanya soko kuonekana chafu. Mama mzee alijaribu kunyanyuka, akitetemeka kwa uchungu na udhaifu, lakini hakuweza. Aliangalia mboga zake zilizotawanyika sakafuni, nyanya zikichafuka kwa vumbi na kukanyagwa na watu waliokuwa wakisogea. Machozi yakazidi kumtoka, huku akisema kwa sauti ya kuvunjika moyo, nimevumilia umaskini wangu, lakini sikuwahi kufikiria kudharauliwa kwa namna hii. Je, heshima ya maskini haipo tena duniani? Maneno hayo yalizidi kugusa mioyo ya watu waliokuwa pale. Baadhi ya wamama waliokuwa wananunua walimsaidia kukusanya mboga chache zilizosalia, huku vijana wakimtazama Rukia kwa hasira isiyo na kifani. Mzee mmoja aliyekuwa jirani sokoni akajitokeza akimwambia Rukia kwa ukali, binti, unachokifanya si cha kiungwana. Hata kama una mali na uwezo, kumbuka kesho hujui itakuwaje. Maskini huyu ndiye anayekupa nafasi ya kuonesha utu wako. Lakini wewe umechagua kumdhalilisha hadharani. Hii ni laana kwa maisha yako. Badala ya kutafakari, Rukia alipiga hatua mbele na kupaza sauti zaidi. Acheni maneno yenu ya kipuuzi. Mimi sijaja hapa kufundishwa. Huyu mama anapaswa kujua watu wa daraja langu hawana muda wa kujishughulisha na maskini. Kelele zikaongezeka sokoni, watu wakaanza kuzungumza kwa ghadhabu na wengine wakipiga mayowe ya kumkemea. Wengine walimtazama Rukia kwa macho ya chuki, wakiona kana kwamba tabia yake ilikuwa fedheha kwa jamii nzima. Hali ilipozidi kuchafuka, macho ya watu yakageuka kwa mshangao zaidi walipomwona kijana mmoja akitokea mbali, akikimbia kuelekea pale kana kwamba alimtambua yule mama mzee aliyekuwa akilia. Kelele za soko zilikuwa zimeshika kasi, kila mmoja akizungumza kwa hasira juu ya kitendo cha Rukia. Wengine walikuwa wanakusanya mboga chache zilizokuwa zimetawanyika sakafuni ili kumsaidia mama mzee, lakini macho ya wote yalijaa huruma. Mama yule alibaki ameketi chini, machozi yakitiririka usoni mwake bila kujali ni nani alikuwa akimtazama. Kwa sauti dhaifu, alilia akisema, Ewe Mungu wangu, nimechoka. Kila siku ninapambana ili nipate kipande cha mkate. Si kwa ajili yangu peke yangu, bali kwa ajili ya wajukuu wanaonisubiri nyumbani. Lakini leo, mbele ya watu wote, nimetukanwa, nimeshushwa heshima, na sasa hata mboga zangu chache zimenitoka. Mungu wangu, niende wapi? Maneno hayo yalipenya mioyo ya watu waliokuwa karibu. Wamama wengine walishika vichwa vyao kwa huzuni, na hata baadhi ya vijana waliokuwa wakitazama walionekana kuguswa na kilio chake. Hali ya sokoni ikawa tulivu ghafla, kana kwamba kila mtu alikuwa amebanwa na hisia. Wakati huo, kijana mmoja akatokea mbio akielekea moja kwa moja pale mama mzee alipo. Alikuwa akihema kwa haraka kutokana na mbio, lakini sura yake ilikuwa na mshangao mkubwa. Alipomkaribia, alishika mabega ya mama mzee huku akisema kwa mshangao, "Subiri kidogo, huyu mama, mbona anafanana kabisa na yule mama niliyemwona mara kadhaa nyumbani kwa rafiki yangu Juma? Huyu si mama wa Juma?" Maneno hayo yalifanya watu waliokuwa wamezunguka waanze kunong'ona. Mama wa Juma? Yule Juma tajiri mwenye duka kubwa pale mjini? Mmoja aliuliza. Haiwezekani. Kama ni kweli, inakuwaje mama wa mtu mwenye hela nyingi akae sokoni akiuza mboga zilizooza? Mwingine aliongeza. Rukia aliposikia maneno hayo, alicheka kwa dharau, akipiga makofi mawili hewani kwa mzaha. Hahaha, huyu mama awe mama mkwe wangu? Acha mzaha. Mama wa Juma si mtu wa kujichafua sokoni kama huyu. Yule ni wa hadhi ya kifamilia. Huyu maskini hawezi kuwa mtu wa familia yangu, haiwezekani kabisa. Lakini kijana yule alibaki akimtazama mama mzee kwa makini, macho yake yakionekana dhahiri kuwa na uhakika wa kile alichokisema. Watu wakazidi kutetemeka mioyoni, wakihisi kuwa huenda kulikuwa na siri kubwa iliyokuwa karibu kufichuka. Mama mzee alinyamaza, akapiga mkono wake kifuani kana kwamba alikuwa akihisi maumivu makali zaidi kuliko kofi alilopokea. Machozi yake yakazidi kumtiririka usoni, huku akikwepa kuzungumza chochote. Na hapo ndipo upepo wa ajabu ukapita sokoni, upepo wa hofu, mshangao na kutarajia jambo kubwa lilokuwa linakuja. Soko lilikuwa bado limejaa ukimya mzito uliochanganyika na minong'ono midogo. Kauli ya kijana aliyedai kuwa mama mzee ni mama wa Juma ilikuwa imetikisa kila mtu. Wote walitazamana, wengine wakiwa na mashaka, wengine na mshangao, na wachache wakisubiri kuthibitishwa.
Wakati huo, sauti ya injini ya gari ilisikika ikipita karibu na soko. Gari jeupe lililosafishwa vizuri liliingia taratibu, na ndani yake alikuwapo Juma, mume wa Rukia. Alikuwa amevaa suti ya nusu rasmi, akionekana mwenye heshima na utulivu kama kawaida yake. Alikuwa amekuja sokoni kutafuta baadhi ya bidhaa za haraka kwa ajili ya wageni waliokuwa wamemtembelea nyumbani. Mara tu aliposimama na kushuka kwenye gari, watu waliokuwa wamekusanyika wakageuka kumtazama kwa mshangao. Kila mtu alianza kunong'ona kwa sauti ya chini, "Ni kweli, huyo ndiye Juma mwenyewe. Tusubiri tuone atakavyoshangaa akiona hali hii." Rukia alipomwona mume wake, moyo wake ulipiga kwa kasi. Kwa muda mfupi, uso wake ukabadilika na wasiwasi ukaanza kumtawala. Alijua kwamba jambo baya lingeweza kufichuka muda wowote ule. Juma, akiwa hajui chochote, alisogea katikati ya umati, akiona watu wakimsogelea na kumsindikiza kwa macho. Lakini kilichomshangaza zaidi ni kuona kundi kubwa la watu limezunguka sehemu moja, na katikati yake mama mzee aliyekuwa ameketi sakafuni huku machozi yakimtoka. Kwa haraka alipiga hatua na kusogea karibu. Ghafla, moyo wake ukadunda kwa uchungu na mshangao usioelezeka. Alipoona uso wa yule mama mzee, ghafla akashtuka na kupiga kelele, "Mama!" Watu wote waliokuwa sokoni wakashtuka zaidi. Ukimya ukatawala kwa sekunde chache, kila mtu akibaki kushangaa. Hapo ndipo ukweli ulipothibitishwa. Bila shaka yule mama mzee aliyekuwa amedharauliwa na kupigwa ndiye mama mzazi wa Saidi Juma, na kwa maana hiyo ndiye mama mkwe wa Rukia. Juma akakimbilia, akapiga magoti chini na kumshika mama yake kwa upole. Machozi akamtoka ghafla, akisema kwa sauti ya kuumia, "Mama, kwa nini uko hapa sokoni? Mbona umeumizwa hivi? Ni nani aliyekudhalilisha namna hii? Wewe ndiye heshima yangu yote duniani, na sasa nakukuta katika hali hii ya majonzi." Mama mzee hakuweza kujibu mara moja. Alishika uso wa mwanawe, akalia tu kwa uchungu, kana kwamba dunia nzima ilikuwa imebeba mateso juu ya mabega yake. Umati wote ukaendelea kushuhudia, macho yao yakihama kutoka kwa mama, kisha kwa Juma, na hatimaye kwa Rukia ambaye alibaki ameduaa, uso wake ukibadilika kuwa wa hofu na aibu kuu. Juma alipokuwa bado amemkumbatia mama yake, akikosa kuelewa kilichokuwa kimetokea, ghafla watu waliokuwa wamesimama wakaanza kunong'ona, huku wengine wakielekeza mikono yao kwa upande wa nyuma. Maneno kama vile "huyo ndiye aliyempiga mama yako" yalipenya masikioni mwa Juma taratibu. Kwa mshangao, Juma alinyanyua uso wake akitazama umati, akiwatafuta waliokuwa wakitajwa. Ghafla, macho yake yakagongana na uso wa Rukia, mke wake mwenyewe. Rukia alisimama umbali mdogo tu kutoka pale, miguu yake ikitetemeka uhaya, mikono yake ikishika mkoba kwa nguvu kana kwamba alikuwa anatafuta pa kujificha. Uso wake ulikuwa umejawa na woga na aibu. Alijaribu kugeuka ili ajifanye hakuwepo, lakini macho ya kila mtu sokoni yalikuwa yameelekezwa kwake. Mzee mmoja aliyeona tukio lote alinyanyua sauti yake. "Juma, samahani kusema, lakini mke wako ndiye aliyemshambulia mama yako mbele ya macho yetu. Tumeshuhudia wote. Alimdharau, akamtukana na hata kumpiga kibao hadharani." Maneno hayo yalitua moyoni mwa Juma kama radi. Kwa sekunde chache, alihisi dunia ikimzunguka. Alimwangalia mama yake, ambaye bado alikuwa akilia kwa uchungu, kisha akamgeukia mke wake. Uso wake ukaonyesha hasira, huzuni na mshangao kwa wakati mmoja. "Rukia, ni wewe kweli?" aliuliza kwa sauti nzito, macho yake yakimulika moja kwa moja moyoni mwa mke wake. Rukia akitetemeka alijaribu kujitetea. Mimi sikujua, nilidhani ni mama wa kawaida wa sokoni, sikuwa najua kuwa." Lakini kabla hajamaliza, Juma alimkatiza kwa sauti yenye uchungu. "Hata kama hukujua ni mama yangu, je, ni haki kumdhalilisha mzee maskini hadharani namna hiyo? Ni lini mali na fahari vikakufanya usahau utu na heshima kwa wazee? Hii ni aibu kubwa kwangu, ni fedheha kwa familia yetu nzima." Watu waliokuwa pale walishangilia maneno ya Juma, wakionekana kuunga mkono kila nukta aliyosema. Wanawake waliokuwa sokoni walitikisa vichwa vyao wakisema, hii ndiyo adhabu ya kiburi. Mama mzee alinyanyua mkono wake dhaifu, akajaribu kumzuia mwanawe asionekane mwenye hasira kupita kiasi. Kwa sauti dhaifu aliongea, "Mwanangu, usijali. Sijali kuhusu mimi, lakini moyo wangu unaumia kwa kuona mke wako hajaniheshimu kama mama yake." Maneno hayo yaliongeza uchungu kwa Juma, na kwa mara ya kwanza alihisi ndoa yake ilikuwa ikitikisika kwa misingi yake. Rukia alibaki akitetemeka, machozi yakianza kumtoka taratibu, akitambua kwamba makosa yake sasa yamemfika pabaya. Soko lote lilikuwa kimya, kana kwamba kila mtu alikuwa anasubiri maneno ya. Uso wake ulijaa hasira na masikitiko, macho yake yakimulika moja kwa moja kwa Rukia ambaye sasa alikuwa akitetemeka kana kwamba ardhi ingezama imuokoe. Kwa sauti nzito na yenye maumivu, Juma alisema, Rukia, nimevumilia tabia zako za kujiona bora kwa muda mrefu, lakini sikuwahi kufikiria utathubutu kumdhalilisha mtu asiye na hatia, na zaidi ya yote, kumtukana na kumpiga mama yangu mwenyewe. Hili halisameheki. Umati wa watu ulianza kushangilia kwa sauti. Mwambie Juma, hii ni adhabu ya kiburi. Mke kama huyo hana heshima kabisa. Rukia alinyanyua mikono yake juu kwa ishara ya kuomba msamaha, machozi yakimtiririka usoni. Juma, tafadhali, sikujua, nilidhani ni mama wa kawaida tu wa sokoni. Nilighadhabika tu, tafadhali nisamehe. Lakini maneno hayo hayakumfikia Juma. Alipiga hatua mbele, akamtazama mke wake kwa ukali usio wa kawaida. Hata kama hukujua ni mama yangu, je, haina maana kuwa wazee wote wanapaswa kupewa heshima? Wakati mwingine, maneno ya dharau ni makali zaidi kuliko mapanga. Wewe umemuumiza mama yangu mbele ya kila mtu. Rukia, leo umenishushia heshima mbele ya jamii nzima. Watu waliokuwa sokoni walikuwa wanatikisa vichwa vyao huku wakimlilia mama mzee kwa huruma. Mama huyo, kwa upole wake wa kawaida, alijaribu tena kupunguza hasira ya mwanawe. Mwanangu, usiwe mkali sana. Hata kama alinidhalilisha, bado ni mke wako. Labda hajui thamani ya maskini, lakini anaweza kubadilika. Lakini Juma hakuweza kuficha uchungu wake. Alimgeukia mama yake kwa macho yenye machozi na kusema, Mama, heshima yako ni kitu kikubwa kuliko ndoa yangu. Ndoa inaweza kuvunjika, lakini mama ninaye mmoja tu duniani. Sitakubali mtu yeyote, hata mke wangu, akudhalilishe hivi tena. Maneno hayo yalifanya watu wa soko wazidi kushangaa na kupiga mayowe ya mshangao. Rukia alibaki ameduaa, akihisi kama dunia yote ilikuwa imemgeukia. Alijua wazi kwamba majivuno na kiburi chake sasa yamemfika pabaya zaidi, na huenda ndoa yake ikawa hatarini. Rukia alibaki amesimama katikati ya soko, akitetemeka. Vilio vya watu, maswali ya kushangaa na sauti ya Juma vilikuwa vinamzunguka kama radi inayopiga mara kwa mara. Kwa mara ya kwanza, alihisi uzito wa matendo yake ukimlemea mabegani. Kile kiburi kilichokuwa kinamfanya aone kila mtu hana maana, sasa kilikuwa kimeporomoka kama ukuta dhaifu unaobomolewa na dhoruba. Aliinama chini, machozi yakimtiririka usoni, na kwa sauti ya kutetemeka alisema, Mama, nimeshindwa. Nimekosea sana. Nilidhani mali, nguo nzuri na jina la kifamilia ndilo heshima. Sasa naona nilikuwa kipofu. Umenifundisha kwa upole wako leo kwamba maskini nao wana thamani kubwa. Tafadhali nisamehe. Mama mzee alimwangalia kwa macho ya huruma. Hakuwa na chuki moyoni mwake, lakini hakuweza kuficha maumivu aliyopitia mbele ya umati. Binti yangu, alisema kwa sauti nyororo lakini yenye nguvu, mimi ni mzee na maisha yangu yamejaa dhiki. Sikutarajia kuheshimiwa kwa mali wala mavazi, ila kwa utu. Heshima ndiyo mali ya mwisho tunayobaki nayo sisi maskini. Ukimdharau maskini, unamdharau Mungu aliyekupa neema zako. Maneno hayo yalichoma moyo wa Rukia kama moto mkali. Alianguka chini ya miguu ya mama huyo, akashika miguu yake kwa unyenyekevu mkubwa na kulia kwa uchungu. Mama, sitaki mali wala majivuno tena. Nataka tu unisamehe. Naahidi mbele ya kila mtu hapa kwamba nitabadilika. Sitawahi tena kudharau mtu kwa sababu ya umaskini wake. Watu sokoni walishuhudia hali hiyo wakiwa kimya, wengine wakifuta machozi kwa hisia. Hata Juma, ambaye alikuwa amejawa na hasira, alisimama akimwangalia mke wake kwa mshangao. Hakuamini kama yule mwanamke mwenye kiburi, aliyezoea kuamuru na kujigamba, angeweza kulia kwa unyenyekevu kiasi hicho. Mama mzee alishusha pumzi ndefu, akamnyanyua Rukia taratibu kutoka chini. Binti yangu, mimi nimesamehe. Lakini kumbuka, msamaha wa kweli si maneno, ni matendo. Kuanzia leo na kuomba ujifunze kuona kila mtu kama binadamu mwenye thamani sawa mbele za Mungu. Rukia alitikisa kichwa akisema, Ndiyo mama, naahidi nitafanya hivyo. Umati wa watu ulianza kupiga makofi ya pongezi, wengine wakisema, huu ndio mfano wa kubadilika. Kiburi kina mwisho. Maskini naye ana nafasi mbele za Mungu. Lakini Juma alibaki kimya, moyo wake ukiwa na vita kali kati ya hasira ya mume aliyeumizwa heshima na matumaini ya kuona mke wake akibadilika kweli. Ukimya mzito ulitanda sokoni. Baada ya tukio la msamaha kati ya mama mzee na Rukia, watu wote waligeuza macho yao kwa Juma. Wote walijua yeye ndiye angeamua hatima ya ndoa yao, kwa sababu matusi na dharau za Rukia zilikuwa zimejeruhi heshima yake kama mwanaume na pia zilimvunjia hadhi mama yake mpendwa. Juma alisimama kwa muda mrefu bila kusema neno. Mikono yake ilikuwa imekumbatia kiuno, macho yake yakiwa yamejaa huzuni na maumivu. Aliuangalia mama yake na kuona macho yaliyojaa hekima na msamaha, kisha akamgeukia Rukia aliyekuwa bado anasalia kwenye magoti, machozi yakimtiririka usoni. Kwa sauti nzito, Juma alianza kuzungumza. Rukia, nimekuwa nikikupenda na kukuvumilia, Kwa sababu nilijua kiburi chako kilikuwa matokeo ya malezi ya kifahari. Lakini leo umepita mipaka. Umenidhalilisha, umemdhalilisha mama yangu mbele ya watu wote, na kwa kweli nilihisi kama huna tena nafasi moyoni mwangu. Watu walishikana vichwa wakisubiri kauli yake ya mwisho. Rukia alilia kwa uchungu zaidi, akipaza sauti, Juma, naomba usinivunje. Naahidi kwa moyo wangu wote kwamba nitabadilika. Nimejifunza somo kubwa. Sitakuwa tena yule mwanamke mwenye kiburi. Tafadhali usiniachane. Mama mzee alinyosha mkono wake na kumshika Juma kwa upole. Mwanangu, alisema, kumbuka ndoa ni agano. Ni kweli Rukia amekosea, lakini moyo wa mwanadamu unaweza kubadilika. Je, utajenga familia yako juu ya hasira au juu ya msamaha? Maneno hayo yalimgusa Juma sana. Alikumbuka miaka walioshirikiana na Rukia, na licha ya makosa yake, bado alimpenda. Alipumua kwa kina, kisha akasema mbele ya umati, Rukia, nakupa nafasi ya mwisho, lakini usisahau, msamaha huu sio wa mchezo. Kuanzia leo, nitahitaji kuona mabadiliko yako kwa vitendo, si maneno. Ukirudia tena kumdharau mama yangu au mtu yeyote, sitakusamehe tena. Umati ulilipuka kwa makofi na sauti za furaha. Rukia alilia kwa furaha na majuto, akashika mikono ya Juma na kuapa kwa mara nyingine, sitakuvunja tena, sitakuvunja tena. Mama mzee akatabasamu kwa upole, akimshika mkono mkwe wake na kusema, basi tuendelee kama familia. Maisha ni kujifunza kila siku. Lakini moyoni mwa kila mmoja walijua kuwa mtihani mkubwa upo mbele. Je, Rukia kweli atabadilika au ataendelea kuwa yule yule? Baada ya uamuzi wa Juma, hali sokoni ilianza kupungua na kelele za watu zikapungua taratibu. Rukia alibaki akitetemeka, lakini moyo wake ulikuwa umejaa mchanganyiko wa huzuni, majuto na matumaini. Aliweza kuona wazi jinsi matendo yake yalivyomdhalilisha mama mkwe wake, na kwa mara ya kwanza alijua heshima na unyenyekevu vyenye nguvu kuliko mali yoyote au heshima ya kifamilia. Mama mzee alinyanyua mikono yake kwa upole, akimshika mkwe wake na kumtaka Rukia amke kutoka chini. Binti yangu, hatimaye umeona thamani ya msamaha. Sasa ni wakati wa kuanza upya kwa moyo safi. Rukia alikaa chini kwa muda, akijaza machozi yake ya hisia, kisha akapanda taratibu. Alikumbatia mama mzee kwa unyenyekevu, akamwambia kwa sauti iliyopunguzwa na uchungu, samahani mama, sitakuruhusu tena kudharauliwa au kuumizwa. Nitaishi kwa heshima na ahidi kwa moyo wangu wote. Juma alishika mikono ya Rukia na kumtazama macho kwa macho. Alijua hilo limekuwa somo muhimu kwa mke wake. Rukia alisema kwa upole, ni moyo wako tu utakaothibitisha ukweli wa maneno yako. Lakini kwa sasa nimeshuhudia mwanamke anayependa kweli, anayejifunza kutokana na makosa yake. Hii ndiyo mwanamke ambaye nitamwamini na kushirikiana naye maisha yote. Umati wa sokoni ulilia kwa shangwe, wengine wakipiga makofi, wengine wakikemea kiburi, na wengine wakitia moyo kwa majuto ya Rukia. Hali hiyo ilimfanya Rukia ajue kuwa maisha ya kweli hayajengwi juu ya mali, bali juu ya utu, huruma na heshima. Baada ya muda mfupi, mama mzee, Rukia na Juma wakaondoka pamoja sokoni, kila mmoja akiwa na heshima na furaha moyoni. Rukia alijua kuwa kila siku ilikuwa nafasi ya kuonyesha mabadiliko yake. Sasa hatimaye alijua thamani ya familia, heshima na huruma, somo ambalo lingeendelea kumwongoza maisha yake yote. Kila mtu aliyeshuhudia tukio hilo sokoni aliongea. Hii ni funzo kubwa kwa kila mmoja wetu. Usimdharau maskini, usidharau wazee, maana hujui maisha yao ni ya jinsi gani na wanavyoweza kushughulikia maisha yao. Heshima haifutiki, bali inatafuta moyo wa kweli. Na hivyo, hadithi ya Rukia, Juma na mama mkwe wake ilimalizika kwa somo la dhahiri: kiburi kinaweza kuanguka, huruma inaweza kuponya, na msamaha ni mali ya thamani isiyo na kifani.